Mtangazaji wenye haiba inayokuwa kwa kasi
Haiba ya juu kwa kazi na inachikilia nafasi ya tatu kwa ubora kote Kenya.
kwa ubora. Na ukasema Lusweti na Simiyu.
Na Lusweti na Simiyu na huyu Ofweneke, mchambuzi wa bwana
Mambo ya wisdom.
anaongea paka kwamba ya wisdom, anaongea paka na nyamaza inakoma kukula, alafu nasikia vile anaongea.
Kwa hiyo ukikutana naye Ofweneke utamwambia nini ama nimwambie nini?
Ofweneke ukimkutana naye mwambie akuja nione, alafu aendelee kuweka ile kipindi iwe mwendo wa kasi kabisa.
Mwendo wa kasi. Na sauti umesema hiyo unaisikia wakati wa matangazo ya mpira.
Matangazo ya mpira.
Kwa hiyo unapenda mpira ama ni sauti?
Mpira nampenda na sauti. Unajua mtangazaji lazima awe mtu mwenye anajua kutangaza. Anatoa sauti nzuri ya kufurahisha watazamaji.
Umesema jina ni?
Dennis Okinyi Asango.
Na utaki tuone hiki kichwa chako.
Kichwa.
Kichwa naona umeficha, utaki kuficha.
Hapana. Namna hii. Mimi ni kiparangoto.
Na madam, na wewe jina nani?
Jina langu naitwa Linet Nyanchama Nyaega.
Linet.
Nyanchama Nyaega.
Ehe, Linet, habari za Kisii bwana.
Salama kabisa.
Sasa wewe ulitambuaje wewe ni Hassan mwana wa Ali?
Mimi nakusikianga ukiongea kutoka Radio 47.
Ehe.
Hapo ndio nilikuwa nakujua. Hata kwanza nilikuwa nakujua kutoka Radio Maisha. Na we ni kipindi chako kulikuwanga na unapendanga hii ya Kiswahili Mufti, mashairi, wanafunzi.
Wanafunzi sasa hivi inaitwa Bahari ya Elimu.
Oho.
Jumamosi saa 1 mpaka saa 3. Ama wewe umeenda kanisani wakati huo?
Mimi naenda Sunday.
Jumamosi asubuhi. Aha, kwa hiyo 99.9 nitakupa salamu. Lakini kabla sijakupa salamu, salimia wenzako wawili watatu.
Napenda kusalimia kwanza mama yangu anaitwa Grace Mora.
Yuko wapi Grace?
Ako Kisii bado.
Ehe.
Na mtoto wangu anaitwa Grevins Mshindi. Na mabrother zangu wawili wanaitwa Perez Samson, na sister yangu anaitwa Damaris, na watoto wake wanaitwa Mary na Steve, na marafiki zangu wote nawasalimia.
Aha. Balozi wetu huku ni Rumba Kevin na Jeff Mariba. Nitamtafutia t-shirt, kofia akuletee. Na wewe utanipa zawadi gani?
Zawadi. Mimi zawadi nakupea uende usalimie watangazaji wote wa Radio 47. Nimewapea salamu zangu uwafikishie.
Asante. Yaani ndivyo tunavyofanya kazi katika pitapita zangu hapa. Nakutana na mashabiki umewasikia bwana, na hizi funguo zikutia wasiwasi bwana. Hapa panaitwaje?
Panaitwa Timoka Guest House.
Panaitwa Timoka, manake nini?
Timoka Guest House. Ni kupumzika ama rest.
Baada ya
Rest.
Yes.
Manake tulikuwa tunapita pale barabarani. Kisha tukamwona mzee anaitwa nani, David?
Dennis Okinyi.
Anaitwa Dennis Okinyi Asango.
Akaanza tu, vipi bwana? Ingieni huko, mtamwona mtoto wa kike akiingiza kwenye box. Na kweli umeniingiza kwenye box.
Karibu sana.
Asante. Haya, mbuya muno.
Mbuya mono sana.
Mbuya muno, mbuya muno.
Mbuya.